Ajili ya tumeona ni mwanzo wa mwaka, tumeona tuna sera ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ambaye amekuja nayo, sera ya elimu bila malipo. Sera hii inamtaka mtoto yoyote wa Kitanzania aweze kupata elimu, elimu ambayo sio bure kama wananchi wanavyofikiria, kama Watanzania wanavyofikiria, ila Mheshimiwa Magufuli ameweza kulichukua hili na kasema serikali yake tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania italipia, ambapo kila mwezi inalipia milioni 23 ambazo zinapelekwa katika shule za Kitanzania zote humu nchini. Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi kama Jukwaa la Walimu Wazalendo, tukaona sasa ni muda muafaka wa kusimama na kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Dr. Magufuli ameweza kufanya hilo. Sisi kama wananchi, sisi kama walimu, sisi kama sehemu ya Watanzania tunafanya nini? Tukaona chochote kidogo tulichonacho tuweze kuwafikia wale watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu, mazingira ambayo yanawapelekea mpaka wanashindwa kupata hata daftari, wanashindwa kupata hata penseli, wanashindwa hata kupata rula kwa ajili ya kuipata ile elimu ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuitoa bila malipo. Kwa mantikio basi tukaona kwa umoja wetu, Jukwaa la Walimu Wazalendo, tukaona leo tufike hapa tuweze kuwakabidhi hao wanafunzi wapatao 80 kutoka shule tatu ambazo zinajumuisha Nduli, Kigonzile pamoja na Mgongo. Jumla yao inatengeneza wanafunzi 80, ambapo tumekuja na jumla ya daftari 689 ambazo zitagawiwa kwa hao wanafunzi 80. Lakini mbali na hizo daftari tuna kalamu, lakini tuna penseli, tuna vifutio, tuna soksi, tuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawasaidia japo kwa kidogo kuhakikisha kwamba ile elimu ya Dr. Magufuli ya elimu bila malipo basi inakwenda kufanikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kinaipeleka Tanzania ya leo kwenye hatua ya juu kabisa. Wananchi tupige makofi. Na tunachoamini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kama jukwaa, ni kuhakikishie tu, sisi tunaamini hakuna chama kingine ambacho kinaweza kuitoa Tanzania hapa tulipo tukaipeleka mbele. Chama cha Mapinduzi, na napenda niwaambie wananchi, Chama cha Mapinduzi ndicho kitakachoweza kututoa hapa tuliko. Tena kimetutoa mbali kwa miaka mitatu. Mheshimiwa Magufuli amefanya mambo mengi. Uongo uongo? Kweli. Kwa hiyo wananchi hawa wanaamini na wanajua na wamekiona kinachofanyika. Kwa hiyo nikuhakikishie mgeni rasmi, sisi tunaamini kama Jukwaa la Walimu Wazalendo, Chama cha Mapinduzi ndio chama halali kwa ajili ya Tanzania, ndio chama ambacho kitatupeleka kutoka hatua moja mpaka nyingine. Na tuseme tumefarijika sana kuwepo kwako hapa kunawakilisha Chama cha Mapinduzi. Kidumu cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
CCM oye! Watoto CCM safi!
Safi sana.
Kwa kusema hivi.